Hello guys, hello guys. I hope mnaendelea poa. Welcome guys. Leo nimekuja kwa sababu ya mambo mawili matatu ambayo ningependa tuweze kuguzia kidogo, even though sijakuja kama kawaida venye labda mnajua. Niko na utofauti kidogo leo, ndio sababu niko hapa and ningependa tu nichukue tu muda kidogo tu kwa sababu ya yale mambo ambayo ningependa kuongelea hapa kidogo, whereby mengine bado sijajua, even though kuna mengine ambayo nafahamu, lakini kuna yale mengine ambayo siyajui. Najua kwamba mnafahamu hii story ambayo inaendelea ya Team Gaza. Team Gaza ni timu ambayo imekuwa ikituhangaisha kabisa, imekuwa ikitukimbiza na kutupeleka mbio, na mliona tuliweza kukamata mmoja wao ambaye anaitwa Legend, and we have been working together with the Legend, akituonyesha mashimo vile hao watu wanafanya kazi na pia vile kule ambako wamekuwa wakificha watu wetu. And so far tuliweza kuretrieve mtoto mmoja ambaye anaitwa Jimmy. You saw it on YouTube na tuliweza kuipost pale, mkaweza kuiona pale. And Mungu ni mwema kwa sababu baada ya kuretrieve Jimmy, tuliweza kumsaidia, na Mungu ni mwema kwa sababu alikuwa amepewa poison, eh? Jimmy alipewa poison and after kupewa poison sasa walikuwa kwa hiyo track ya kwenda kumtoa figo, lakini kwa bahati mzuri nasi tukakuja kwa wakati ambao unafaa, tukaweza kung'ang'ana na gaidi alikuwa ametushinda, lakini sijui anatumianga chakula gani, kwa sababu that guy bana, Legend anakula ni kama anakula chakula ya watu kama 26 hivi, kwa sababu vile alikuwa anahangaisha mpaka maofisa wangu hapa DCI na ofisa Collo. Hey, jamaa amekula kukula mpaka hata akina DCI walikuwa wananiambia, "Hey, hii ni bulldozer bwana, hii ni bulldozer imekula kukula." But tuliweza kufaulu na tuka retrieve huyu mtoto ambaye alikuwa ameharibiwa kwa upande mmoja, whereby baada ya kupewa poison, kwa sababu what they normally do, wanapatia mtu poison. Kuna mpaka hata wengine wanaroga mpaka hata watoto wa wenyewe, but for this one walikuwa wamempatia poison ndio imkule polepole, ndio wakuwa wamemaliza kutoa kile ambacho walikuwa wanataka kutoa kwa mwili wake kikiwa bado moto, kwa sababu wanafanyanga hivyo, inatolewa kama bado iko moto, ndio wanaenda kuuza kwenye wanaenda kuuza, na hawako wamefanikiwa. Tuliweza kufika kwa muda pale. Sasa mliona vizuri sana, mtoto aliweza kuchukuliwa na tukaweza kumpeleka pale hospitali na aliweza kushughulikiwa, na kwa sababu ya ile impact ambayo ilikuwa pale, impact ya dawa ama ya poison yenye alikuwa amepewa pale, kuna some parts kwa tumbo yake ambazo zilikuwa destroyed, but daktari alisema kwamba zitakuwa sawa, kila kitu kitakuwa shwari, na so far tumeona mkono wa Mungu, kila kitu imeendelea kukua shwari kabisa pale, na anaendelea kurecover pole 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 pole. Na this guy ambaye anaitwa, tunamuita Gaidi Legend. Gaidi Legend ni huyo ndi gaidi sugu kabisa, na I think ndio suicide ama mkubwa wao amekuwa akitumia pale kujaribu kupenya katika njia zote ili kuhakikisha ya kwamba huyu jamaa ndiye ameharibu vitu za watu, ameharibu watu, na yeye ndiye anawateka nyara, anampelekea pale, ndio wanaenda kufanya vitu zenye wanafanya pale. But sasa hiyo sio mambo ambayo imenileta hapa. Kile kitu ambacho kimenileta hapa ni kwa sababu ya zile habari or ile news ambayo nimeweza kuletewa hapa, whereby ningependa nyinyi wenyewe mpate kusikia kutoka kwa ofisa Collo ambaye tuko hapa kwenye hii studio leo, ameweza kukuja na tumekuwa tukifanya kazi na ofisa Collo, na he has been a very good officer. Wakati ni tulichukuana ama tulishikana pamoja na yeye, has been working well na sijaona ubaya wote pale. Ndio nimekuwa nikipatana na maofisa, unapata kwamba hawa ni waongo, hawa wanakula rushwa, vitu kama hizo, lakini this officer here has been good to me, na pia kwa kazi ambayo tumekuwa tukifanya hapa. Na kwa hivyo ningependa tu nichukue muda ambao sio mrefu sana, kwa sababu pia ni vizuri pia tukue brief, tusilete story mingi pale, na kuna ile kitu ambacho tunataka kuangalia haraka haraka tuangazie ili tuweze kujua the way forward. Na ningependa tu nichukue muda kama dakika 10 hivi akapata nimkaribishe Awasalimie. Najua wengi mmekuwa mkimuona Officer Collo pale kwa ground akifanya kazi, lakini leo amekuja hapa ili apate wengi mjue vizuri kwa kumuona sasa tukiwa naye hapa kwenye studio, na pia atuambie yale ambayo amekuja nayo, kwa sababu yeye ndiye amebeba news yenye amekuja nayo, whereby hata mimi nataka kusikia aniambia kwamba what kind of news zenye amekuja nazo. Kwa hivyo Officer Collo,
Waje
wacha nikuweke kwanza microphone ndio usikike.
ndo nisikike.
Unajua nyinyi sauti yenu hamuongeangi sana, sio ile ya kupayuka.
Ndio mambo mingi.
Mnanga mambo mengi. Mambo namna gani?
Ah, mimi niko salama labda.
Mimi niko chonjo.
Mhm.
Nimesema ni asante bwana kwa kuja kutembea hapa.
Eh.
Umenipata nikiwa na shughuli shughuli hapa kidogo. Hata nilikuwa nashughulika, kuna mahali nilikuwa nataka kwenda kurescue kidogo, lakini kwa sababu umekuja ni vizuri sana niweze kukusikiliza na pia nijue ni mambo gani ambayo umeweza kukuja nayo.
Mhm. Mhm. Ah, leo mi nimesema nikuja nikutembelea hapa, niko na habari mbili na zote haziko sawa, ni za huzuni. Sasa sijui unataka nianzie wapi, juu zote ni za huzuni.
Hey, unajua hii mambo ya huzuni bwana imekuwa nyingi mpaka hata mimi mwenyewe nasikia mpaka mwenyewe nastuka hapa.
Ya kwanza okay, acha kwanza nijiintroduce, hata unikumbushi.
Ningependa kwanza ujitambulishe kwa sababu kuna wale watu ambao hakujui, mafans wengi hawakujui by the way.
Aha.
Na ni vizuri sana tunapofanya hii kazi, unajua hii kazi inataka kuvumilia, na pia tunasikia pia kutoka kwa mafans pia kuna wengine wanakuanga na ma advices.
Mhm.
So wakati tunawapatia that time pia watujue, pia wanakuwa wanafurahia pia. Kwa hivyo ningependa tuchukue this short time ujiintroduce kwao, waambie wewe ni nani na uko katika kitengo gani, vitu kama hizo.
Mhm. Okay. Wanaume, wanawake ama mafans wote wa DMK, habari zenyu. Okay, naitwa Collins ama Officer Collo. Okay, in full, niseme full yenye iko kwa ID kwa lazima kweli.
Sema tu, wacha wakujue Officer Collo.
Wacha niseme okay, naitwa Officer Collo venye mnasikianga nikitoka kwa ground. Na mimi ni officer, mimi ni DMK nilichukua na tunafanya naye kazi pale kwa ground na mambo inaenda poa. Kitengo hapo pia nitawaguzia.
Ukiona ni vizuri waguzie. It's about you.
Acha hapana, acha tu leo nifiche. Acha tu leo nifiche.
Utaki wakujue kindani.
Acha tu saizi wanijue kama officer. Acha tu leo nijue kama Officer Collo.
Okay.
Hapo kitengo tawashulia baadaye after tumemaliza mission.
Okay.
So situingie kwa habari.
Ningependa sasa hapo ndio mimi hata mimi nimetagia sana hapo kwa sababu unajua ni nyinyi ndio mnakujanga na hii maneno. Kwa sababu mmekuwa mkinisaidia pale kwa ground, na by the way nimeona effort yenu ikiwa juu kabisa mkiwa na DCI Henry.
Mhm. Nashukuru sana.
Na Mungu awabariki kwa kazi nzuri sana ambayo mnafanya.
Nikianza kwa huzuni ya kwanza, Gaidi Legend anaweza sema tumempoteza kwa, tunaweza sema, yani naweza sema habari zile nilipata hospitalini pale, Legend hayuko na sisi.
Huyu gaidi wetu mmoja.
Hiyo gaidi hayuko. Na daktari ameniambia zile alama za risasi, ule tulinichapa risasi tatu, mguu zilikuwa mbili na moja ilikuwa hapa kwa yeah.
Zilikuwa tatu. Juu mguu ilikuwa mara mbili karibu na mabega. Okay.
So Legend hayuko, mwenye alifaa atupatie kile information.
Okay. So you mean shida imeingia?
Shida imeingia hapo juu saizi hatuwezi pata any information ya magaidi.
Okay.
But tunaweza shukuru
Ameshachukuliwa ama bado wako ama washatupelekwa ni already?
washa kumochari kusiti mochari saizi.
Wako moja already?
Yeah.
Oh.
But tunaweza shukuru juu tuliokoa ule mtoto, kitu ya kwanza naweza sema hivyo.
Kweli.
Ya pili alituguzia jina ya mkubwa wao
Huyu suicide.
ya suicide, na akasema hawayuko mbali na hiyo msitu, so sisi tukifanya mission yetu, uchunguzi yetu, hatuwezi wakosa hapo ndani.
So it means hawako mbali na ile area.
Hawayuko mbali na hii area juu alikuwa ametuachia information kidogo.
Okay. So you have that at least mko na small information on how we can find these people.
Yeah, hatuwezi potea, tuko na information.
We. Lakini haina shida hata kama amekufa, unajua these people, hao watu wamekuwa wakituhangaisha kabisa. Na tumekuwa tukipoteza watu wengi sana about kulingana na vile hawa watu wamekuwa wakikuja pia wao.
Mhm.
So hata kama amekufa, mimi siwezi sema ati oh, kuna at least you have that That one thing ambayo tumeweza kufanya.
At least hata watu walikuwa wanasema aje tumalize. Sasa sisi tulimaliza polepole. Hatukumaliza haraka. Silikuwa naona watu walikuwa wanasema, ulikuwa unaniambia watu walikuwa wanasema tuache kupiga story mingi, tumuue.
Tumuue. Tumuue.
Sasa sisi tulikuwa tunajua kitu tunafanya.
Unajua pia kama tungemuua at first pale, kama mngefanya mistake moja kwanza mumalize, mpige risasi, huyu mtoto angekufa.
Si ndio?
Angekufa kwa sababu unaona ile dawa ambayo ile poison alikuwa amewekewa, that poison ilikuwa very poisonous tu kabisa na powerful, eh? I think kama mngefanya mistake mumuue kwanza mara ya kwanza, maisha ya huyu mtoto ingekuwa saizi ameshapoteza. Kwa hivyo mimi nasema hapo kila kitu ilifanyika na sababu yake.
Juu sasa tungemuua the first, ile risasi ya kwanza, kama tungepiga mali tungemuua, Hatungejua yule mtu yako pale, angekufia hapo.
Sensitive kabisa ya. Kwa kweli. Angekufia hapo.
Juu ya povu yenye alikuwa anatoka kwa mdomo na hakuwa na nguvu, hakuwa anajielewa. So pia sisi afisa tukiwa kwa ground, risasi akipigwa apigangwi pati atakufa hiyo masaa.
Hapana.
Alafu inalingananga ni nani mnatafuta.
Okay.
Sasa kama ni huyo, unaona huyo tulikuwa tunatafuta tukijua kuna wengine, ndio at least atupe information.
Okay.
So angekuwa ni terrorist ule ameangaisha nini vibaya, mkubwa wa Saida huyo sasa ndo tungemaliza.
Ama kweli mtu kama sasa huyu mkubwa wao suicide. Okay.
Huyo sasa tungesamea. Huyo ni ya roho ya kichwa.
Unamalizana naye hapo hapo. Unamaliza.
Huyo hatungepiga miguu ama tungepiga mkono.
So you mean legend hayuko?
Na legend sasa acha apumzike kule Sayuni.
So mliongea na ni DCI Henry aliweza kupatia information?
Amefanya mabaya. DCI, hey, hiyo sasa ndio nakwambia kuna huzuni number 2, story number 2 iko kwa side ya DCI.
Okay.
Nimpigia DCI asubuhi simu ya kwanza hakuchukua. So yeye alipata missed call akanipigia.
Okay.
Na design alikuwa anaongea ni kama pia mambo sio mzuri kwa mali yako.
Amevamiwa ama namna gani? Unajua watu tunaogopa bwana.
Hajavamiwa. Lakini sasa kuna dadake alikidnapiwa na hiyo Gaza, hiyo kikundi.
Hiyo kikundi.
Aliniambia walikuja wakamkidnap hata siku kwa nyumba walikuwa anatembea, ni student wa university.
Oh, ni student.
So alikuwa on her way kwa shule wakamkidnap. Sasa amenipigia simu alikidnapiwa, na wakasema wako hatarini pia juu anasema watamkujia na watatukujia pia sisi. Watahakikisha ametumaliza.
We. So hizi ni directives ambazo zinapeanwa na mkubwa wao.
Yani mkubwa wa Saida ndio amesema amepatiana hiyo warning video ama sijui inaitwaje.
We, sikuwa najua kama tunaweza fika hapa, lakini all in all we must fight. Lazima tupigane hizi vita na lazima tujitolee. Tulianza, lazima tumalizane na wao. Hizo vitisho ambazo wako nazo, na najua hata hiyo kumkidnap, wameweza kumkidnap sister ya Henry, hawezi enda mbali.
Ndio nakwambia sasa hiyo operation niko sasa itabidi tuende kuokoa sister ya DCI Henry.
Okay.
Na ifai kuchukua muda sana juu wanaweza fanyia msichana kitu mbaya.
Unaona kwanza ni msichana.
Ni msichana.
Because these people can even rape that lady, whereby inaweza leta shida kubwa sana. So I just want you to bear with me ya kwamba we will work together, and thank you so much for the information guys. Mmeweza kusikia vile kile kitu iko kwa ground. So mambo si mazuri, mambo si mazuri. Itabidi sasa pia mimi nitaweza kupigia DCI Henry ili tuweze kuongea na yeye, na ikiwezekana niweze kufika huko nyumbani kwao nijue vile mambo inaendelea pale kwa familia, kwa sababu right now najua ni huzuni ambayo iko pale and hakuna kitu ambayo inakuwa ni uchungu. Kwanza mtoto wa msichana, mtoto wa kike, yeye ndiye amechukuliwa. Ingekuwa ni mwanaume bwana, hapo tungekuwa tunajua hapa tutajua venye tutafight, lakini sasa unajua ni msichana amechukuliwa and ni kitu ambayo iko sensitive kabisa. Hatujui nini wanaenda kufanya na huyu msichana, hatujui, na hao ni magaidi, they can do anything, but we just pray ya kwamba kila kitu ikuwe shwari mahali ambapo wako naye, kila kitu ikuwe safe. And sioni kama tutachukua muda, Officer Collo.
Hiyo haifai kuchukua muda, hata inafaa by kesho tushaingia huko ndani.
Kwa tumeshaanza mission.
Nini secretary. Sasa huko itabidi sasa tumeenda pole pole.
Na Na simu yake akijaribu kupiga inaingia ama
I think imefungwa. I think amefunga. But yeye ako na hizo gadget, anaweza tusaidia venye tutatrack huko.
Okay.
DCI ako na hiyo kitu ya kutrack.
Okay.
Yeah.
Itabidi tutajaribu tung'ang'ane tuone vile mambo itakuwa. So guys, ile jambo ambalo mimi nataka kusema, mambo si mazuri. Mambo si mazuri hata kidogo, but tutajaribu vile tutaweza, tutajaribu venye tutaweza. Sikuwa na expect such a news. We call them breaking news, eh? Na nilikuwa nimewaguzia tu kuhusu mtoto ambaye tulikuwa tumeokoa pale, Jimmy. Saizi ana recover. Tena mambo mengine ndio imeweza kutokea hapa. Mambo mengine imeweza kutokea hapa. Muendelee tu kushirikiana pamoja nasi kwa sababu this thing it is a serious issue whereby it's supposed to be dealt with an immediate effect, isikuje ikaleta shida. Kwa sababu sasa ukiona wameanza hivi ni kuonyesha kwamba they are now deepening to families, eh? Waendelea kuingia deep kwa families. Na itabidi sasa pia sisi tukae rada, kwa sababu pia hata mimi hapa kwenye studio pia mimi sikai nikiwa niko si ati niko safe. Bwana ofisa, mimi naona ni kama hata sasa hii sijui utanifanya mpaka hata sita eh?
No. Hiyo mimi kwangu NTV. Niko kazi labda sasa wewe sasa I think ndo unajaa maji kwa tumbo. Mimi niko sawa na hizo vitisho.
Lazima wacha nikwambie, mimi lazima niingize maji kwa tumbo bwana, eh? Mimi hata si kwa tumbo peke yake. Naona mpaka hata vidole za miguu zinaanza kutetemeka kwa sababu ikifika hapa.
Si haribu maneno, si
Unajua nyinyi mko na vifaa za kudili na hawa watu. Sasa mimi ukikuja hapa
hata si vifaa.
na sijachukua license ya kuchukua bunduki.
Unaweza kuwa na hiyo kifaa lakini akuchapia from nyuma, unaona?
Eh?
Hiyo kifaa itakwambia ati ako nyuma. So pia sisi ni ile tu.
But at least unaona hata akikuja anakuja akiwa ameogopa kwa sababu ni kitu ambayo inaweza leta shida. Anajua vizuri sana anaingia mahali ambapo pako dangerous, eh? Lakini sasa mimi akikuja hapa ile kitu ambayo inaweza mgonga nayo labda nichape na laptop. Nimgonge na laptop na itamuua. Laptop atainama tu hivi mgonge alafu tena aanze kudeal na mimi. Nini nyingine nitamgonga nayo? Yeah. So
Tutadili nao venye wanataka. Na tutaenda na hata hiyo vitisho pia tunaichukulia tu sawa. Sasa tutaenda kwa huyo msichana, tutampata safe. Unaona tukiharakisha tutampata akiwa sawa na tutamuokoa. Hayuko mbali na hiyo msitu.
We. Okay, thank you so much for the information. Mimi nashukuru, but itabidi turaukie hii maneno. Turaukie hii maneno na sijui kama bwana DCI aliweza kuandikisha pia pale kwa nini? Kwa sababu najua pia hata kama ni yeye ni DCI pia lazima aende andikishe pale.
Niambie, lazima andikishe. That's why nilipata information haraka bado.
Okay.
Si kuwa huko, but niliambiwa alikuwa, that's why nilipiga simu.
So alikuwa pale station.
Alikuwa station, nikaandikisha.
Akaandikisha.
That's why nikampigia simu.
Okay.
Sikuuliza nini aliandikisha. Nilienda nikapiga simu, pata ni mteja. Akakushika. So ile kupata missed call akanipigia.
Okay. Kama ameandikisha ni sawa, but wacha tuamkanie kesho. Nitaweza kukupigia ili tuweze pia nimpigie mwenyewe ndio tuone kama tutaweza kupata pia maafisa wengine wale wengine tuzungumze na wao ili pia wakaweza kushirikiana pamoja na sisi, tuone kama tutaweza kushirikiana hii maneno to make sure that ameweza kupatikana. Na mimi hata ile aim ambayo niko nayo, niko na aim ya mimi sitaki hawa samaki wadogo. Mimi mkikuja tu mniambie DMK tumeweza kumaliza huyu suicide, I will be happy. Mimi naona mambo itakuwa sawa. So our aim is tupate huyu msichana, na tukipata msichana tujue venye tutaweza kufanya hii shughuli mpaka tuweze kupata huyu mkubwa wao suicide. Cause hii kikundi imekuwa ikihangaisha watu wengi sana na imeweka watu wengi wamekaa katika maisha ambayo ni ya kujificha.
Sana.
Kwa sababu sasa familia ya DCI Henry saizi haijui itaenda wapi na hawajui next ni nani kukujiwa pale.
Haijui. Tusema kwa hatarini sana.
Wako hatarini. Mpaka hata mimi mwenyewe naona kama familia yangu wanaweza ikujia bana.
Itabidi tuende tulale station ama.
Itabidi niwafuate nyuma pamoja na familia yangu tuende tukae pale.
Huko hakuna vitanda vya kutosha.
Mimi hata heri nikae cell bwana. Mimi heri sasa niambie familia yangu tuende tukae pale kwa cell. Ututafutie blanketi ama tubebe blanketi kutoka kwa nyumba.
Mkae kwa cell.
Tuende tulale pale kwa cell. Tunachukua chakula tunakula, alafu tunaenda tunalala pale tukikula story pole pole tukijua we are now safe.
Aya, sasa wewe tujue venye tutafanya. But nilikuwa na idea venye tungeweza kushika Gaidi mmoja ama huyo suicide. Hiyo wakati tunaenda kuokoa huyo msichana. Si okay, ni maoni tu, utaniambia yenye itakuwa. Sisi tumepata msichana. Yaani tumefanya uchunguzi, tumezunguka tukampata. Hatutachukua msichana.
Lakini kidogo tu nikukate. Unajua these people are very clever.
Oh, wanaweza sikiza.
And right now they might be here listening to what we are talking right now. Eh? Wachukue hizi idea zetu.
Hata nimesahau tulikuwa live.
Unaona?
Sikuwa najua tuko live, poleni.
Unajua watu wanaweza kuwa wanatupata, mimi najua, I know very well huwa wanatusikiliza.
Wachukua idea. Nilikuwa ndani kugusia tu kwa kitu, lakini sasa sitaka kuguzia.
Mimi hata usiniambie pale nyuma ya tende, wache tutumie hizo actions.
Oh.
Tusiziweke loud isikike, kumbe wakuwa pale that guy anatusikia chenye tunafanya, aanze kupata zile tactics ambazo tuko nazo hapa. Tunaweza jipata tukiwa mahali pabaya, tupata kwamba even wametufanyia kitu sisi wenyewe, wametutega. Unaona? Na itakuwa ni vibaya sana.
Sala, pole. Sikuwa najua tuko live.
Kamera iko hapo.
Nilikuwa nadhani tutapiga story.
Wanatumulika hapa. So guys, hivyo ndio tunaona itakuwa ni vizuri tuweze kushikana pamoja, and we are going to deal with that matter to make sure that these people tumeweza kuwafikia na tumeweza kupata msichana huyu dada ya DCI Henry, na tunaamini ya kwamba kila kitu itakuwa sawa. So just continue praying for us, mambo ikuwe sawa, na katika hii mission ambayo imekuwa mzito sana kwetu. Mmekuwa mkiona mpaka yani kila mahali YouTube kumekuwa na shida, kumekuwa na shida ya hii maneno, people are losing their lives because of these gangsters, unaona? But we know that God is going to work along with us and everything is going to be well and we are going to make it successful, eh? Kwa sababu chenye tunaanza sisi tunahakikisha kwamba tumekimaliza. So just pray for us na mzidi kuendelea pamoja nasi katika hii safari. So officer, wacha mimi sitaki, sina mambo mengi ya kuongeza.
Hata mimi nataka kukimbia nirudi, niko na night shift.
No, leo uende kwa shift, eh? So asante sana, nimeshukuru. Wacha tuzidi kufanya kazi pamoja.
Sasa.
Thank you so much. So guys, pamoja.
Asante.